Na mwenzangu humu? Na humu mwenzangu.
Ah, mume wangu. Mbona ni
Stop.
Asalamu alaykum sir.
Wa alaikum salam.
Karibu kwangu bwana. Karibu sana. Huyu Mrs. Nasco Nasor. Sijui nishai kukutambulisha?
Mishakaribishwa bwana. Hapo labda tukukaribishe wewe mwenyeji, mwenye mke.
Ha?
Haya, ashafika bwana, mimi naenda.
Subiri. Kaosheni mikono, niwaandalie chakula.
Yahe wenda wapi yahe? Ndio kwanza maakuli yanaanza kutokota huko. Subiri kwanza kurambwe. Eh?
Haya jamani, twendeni tukale.
Tukae.
Kakutongoza? Kakupiga?
Hapana. Yeye alipokuja hapa aliniambia anataka kuramba mti.
Kuramba mchi.
Mimi nikamkatalia, akakasirika, akataka kuvunja vyungu hapa.
Karamba nchi. Mchi mzima. Karamba mchi, karamba kwenye mchi juu ya mchi.
Alitaka kuramba mti.
Ehe, ikawaje?
Akakasirika akaondoka.
Basi ngoja. Ngoja ngoja, tusubiri. Tusubiri. Mke. Awasha poa leo.
Umenikumbusha bwana. Mke wangu mikono inamuuma, miguu inamfukuta, kiuno ndo kabisa akifanye kazi. Napata shida mie kwenye makuli ya mchana na usiku pia, yote sinayo. Ah, inaniuma.
Sawa, karibu.
Ni rahisi.
Leo hamna kitu. Angekuja kutulia maakuli yetu tu hapa akaondoka. Ana uzuri gani?
Si maakuli ya nyuma. Mtu mzuri nakwambia, ili upate thawabu kwanza mtu wale.
Hizo sababu unazotaka wewe sizo. Kwa sababu wewe mwenyewe unakasirika akija. Sasa hivi unasema unataka thawabu. Thawabu gani ambazo unataka wewe?
Sasa mke wangu anataka tufanyeje?
Hapa asije, mimi ananikera sana rafiki hiyo.
Basi hilo swala la kuachia wewe.
Sasa unaenda wapi mume wangu?
Kwani si niko around this round.
Jina langu mie ni Ishaq Ismail Ishaq, ni mtu wa Zanzibar, mzaliwa hapa hapa Zanzibar, mama katoka Makunduchi, baba katoka mjini, kwa hivyo ni mtu hapa. Lakini kwa nje mimi na shughuli zangu, katika shughuli zangu zilikuwa katika ufundishaji wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Baada hapo nikaacha, nikaingilia kwenye mambo ya kuandika tamthilia. Tamthilia ni yani michezo ya kuigiza huko nje. Ikawa michezo ile ikajulikana, ikafanywa katika nchi ya Norway, ikafanywa katika Marekani, katika taifa nne hivi, ikafanywa Iran, ikafanywa pamoja na Italy na South Africa. Hicho ni kitu ambacho nilifanya mwisho mwisho katika shughuli zangu. Miaka mwisho, miaka 20 ya mwisho, 25 ya mwisho nilikuwa nashughulikia mambo hayo. Sasa nimerudi Zanzibar hapa mwaka wa tatu sasa, lakini baada ya miaka miwili iliyopita nikaanzisha hichi kikundi kinachoitwa Faana Theatre au Fani Faana, ambacho ni kikundi ambacho na wanafunzi kiasi ya 15 hivi. Kati yao tuna kikundi cha 10 ambao ni wale ambao unawaamini ambao wanakuwepo wakati wote. Kwa hivyo theater ilikuwepo Zanzibar hapa kabla Yani kabla miaka 60 ilikuwa theater hapa. Ya theater maana yake kuigiza, kusimama kwenye jukwaa na kujieleza, kutoa hadithi, kutamba hadithi. Lakini baadaye ikatoweka kwa bahati mbaya. Sasa hii kazi yetu ni tunaelimisha, sio elimisha, nasema tunawapa elimu. Huwezi kumuelimisha mtu, lakini unaweza kumpa mtu elimu fulani, na tunawapa elimu fulani ya jukwaa katika mambo ya kuigiza, mambo ya mavazi, ya scenography ambayo ni pambo la jukwaa, na yani hali kadhalika. Hata tukaingia kwenye filamu, kwa sababu wakati mwingine.
Kwa majina naitwa Mwatima Abdalla Juma, ni mwanaharakati kwenye masuala ya kilimo hai ambao kwa watu wengine wanaita kilimo organic. Hapa tulipo ni shambani kwa mzee wangu marehemu Abdalla Juma, ambapo kila Jumapili huwa tunafanya tafrija fulani ambayo tunaita kutoka shambani kuja mezani. Watu wanalipia kidogo, lakini tunawakaribisha kuenjoy chakula chetu cha kiasili kilichopikwa kwa mapenzi yote na kina ladha inavyotakiwa. Vyakula kama vile makopa, ugali wa muhogo, mseto, boga lililopikwa hasa kwa namna ambavyo wazee wetu walikuwa wanapika. Dhumuni kubwa zaidi hasa kwenye hafla hii ni tunazungumza, tunawaambia watu kwamba chakula chetu kinaharibiwa, kimeingiliwa sana na vyakula vya kigeni. Tunawaambia ni muhimu kurudisha utamaduni wetu wa kukumbuka vyakula vyetu, kwa sababu tukila vyakula vyetu tunasaidia uchumi wetu wenyewe. Tukianza kwenda kununua vyakula vilivyokuwa frozen kwenye masupermarket, maana yake tunaimarisha uchumi wa watu wengine, na vyakula vyetu vina nafasi kubwa sana, havina gharama kubwa na ni kwa afya yetu. Tunakumbushana kwamba wakulima wamekuwa wanatumia sana kemikali kwenye mashamba yao na mbolea za chumvi chumvi ambazo zinatuharibia ardhi zetu, wapunguze, na kama wakiweza waache kabisa, ili waendane na mazingira yetu na uhalisia wa uzalishaji. Tunaonana, tunakumbukana, unaona watu wengi tu wanamwambia yule mtoto wa cousin wangu, yule wa ndugu yangu. Kwa hiyo inakuwepo networking, tunachangiana mawazo, ni kazi ya familia. Hata watu ambao wanasimamia kwenye kupika ni watu wa famili tu, watoto wa nyumbani wanaopakua vile vile. Unamwona hata kijana wetu Mheshimiwa Waziri huwa anakuja vile vile kila Jumapili, anaitumia kuwa aniwaiter pale, anatupakulia. Mimi mwenyewe vile vile nazunguka, na ni kitu cha afya. Kwanza unakula kiafya, alafu unapozunguka, unapokutana na wenzio. Sisi ni binadamu, tunatakiwa ni wanyama ambao tunatakiwa tuwe tunakutana na wengine katika kuishi kwetu, ambayo inatusaidia afya yetu. Hata leo ukimtazama hapa Jabiri tayari hiyo furaha alionayo basi imemwongezea uhai wake, ataishi mwaka mmoja zaidi kuliko akikaa tu Jobless Corner pale anazungumza mazungumzo hayo kwa hayo kila siku. Kwa hiyo hiyo ndio tunavyofanya leo. Kwa bahati nzuri vile vile tumeshirikiana na vijana wa sanaa za maigizo. Tunahisi sanaa za maigizo ni chombo kizuri sana kitakachoweza kupeleka habari kwa jamii zetu kuhusiana na uhalisia wa maisha yetu yalivyokuwa. Kwa hiyo wao ni chombo, tumewaita leo, wamekuja, wamefanya kitu kidogo bila matayarisho makubwa sana, lakini tulikuwa tunataka kuwaonesha watu kwamba bado wako watu ambao wanafanya sanaa za maigizo na wanayo kila sababu ya kuweza kusaidiwa ili kuongezea na nguvu hiyo, na hiyo inakuwa sasa ni biashara yetu. Badala ya kuweza kutafuta kwenda kumtazama sijui James Bond na nani na nani kwenye masinema, vile vile na sisi tutumie hiyo kama ajira kwa vijana wetu kwenye sanaa za maigizo. Sio kila mtu anaweza kuigiza, kwa hiyo ni art. Ni sifa maalum ambayo tuna encourage watu wengine wafanye. Kwa hiyo kila tutakapopata nafasi ya kuweza kuwaeka, inakuwa ni kibwagizo kwenye swala zima la kula na kuwatazama na kuwafahamu, na wao wenyewe wakaconnect na watu wengine waliokuweko hapa kusaidiana kuchangia na mawazo. Na mimi nawakaribisha sana nyote Jumapili, lakini mfanye booking kwa sababu sio restaurant. Inapika chakula kulingana na idadi ya watu iliyopata. Kwa hiyo ukiniambia mimi napiga hesabu, ikifika usiku najua nina watu 60 na watu 40 au na watu 50. Kwa hiyo nakipika chakula kulingana na kile, kwa sababu jambo kubwa sana tunalokatazwa na Mwenyezi Mungu ni israfu. Usikitupe chakula. Na chakula chetu ni kitamu, hiyo sitakiwi niseme mimi, lakini mimi nasema kabisa hapa chakula ni kitamu na kina ladha.
Mimi nimemkuta Tumemkuta Buga hapa, mtaalamu wa violin, anaongeza chochote katika jambo lako?
Asanteni sana. Aha. Sana sana sana, kwa sababu hiyo inaitwa ni live music, na sisi tunaona, unajua unamsaidia na yeye anakusaidia. Buga hapa ana uhakika wa income yake ya kila wiki, akija hapa anapata kitu chake, akiondoka alhamdulillah chajio kinapatikana nyumbani, na sisi watu wanafurahi kusikia violini ikipigwa.
Muziki wa asili.
Na tulipigiwa hapa mziki wa asili, na kwa sababu Buga alikuwa kwenye kile kikundi cha Makame Faki, kwa hiyo unapelekwa rejea tena chuoni, ebu wacha kujigamba. Bas, asante.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online